Mpaka sasa kuna sakata la Bernard Morrison kuweza kuachana na klabu ya Simba. Sasa mmoja kati ya watangazaji kutokea Wasafi FM anayefahamika kama Maulidi Kitenge aliweza kuandika kwamba mshambuliaji wa klabu ya Simba raia wa Ghana anayefahamika kama Bernard Morrison huenda akaachana na klabu hiyo mwisho wa msimu huu baada ya kutokuwepo maelewano mazuri baina yake na kocha Didier Gomes. Morrison ambaye amekosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba tangu ujio wa kocha Gomes alipokorofishana na kocha huyo Mfaransa baada ya kukataa kujumuika katika kikosi cha Simba kilichoipatia ushindi wa 3-0 dhidi ya Africa Lyon katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Tangu hapo Morrison amekuwa akiwekwa nje ya kikosi cha kwanza na huenda asicheze mchezo wowote mpaka mwisho wa msimu. Unadhani Morrison atabaki Msimbazi au jinamizi la utukutu litaweza kumuondoa? Sasa hiyo ni moja kati ya posti ambayo aliweza kuposti mtangazaji huyo wa Wasafi anayefahamika kama Maulidi Kitenge. Imekuwa ni kawaida sana katika michezo kupostiwa tetesi ama watu kuweza kuandika tetesi za wachezaji, tetesi za wachezaji kuweza kuhama timu moja kwenda timu nyingine. Sasa ndo the same same alichoweza kukifanya Maulidi wa Kitenge aka Chumvi. Sasa habari zikawa si habari, kama ambavyo unamfahamu msemaji wa Simba Haji Manara. Ukimchokoza tu huyo anakuja ghafla bila hata breki. Sasa Haji Manara kupitia peji yake ya Instagram aliweza kulijibu hilo kwa kuandika kwamba tumekuvumilia mara nyingi sana, lakini kwa sasa uvumilivu umetushinda. Kwa nini kila siku ni wewe kuiongelea Simba mambo ya uongo? Unatumia mara kadhaa Wasafi FM kuweza kuelezea migogoro hewa kuhusu Simba na kutaka kuichafua klabu yetu kwa maslahi yako binafsi. Umekuwa ukifanya hayo katika wall zako. Utadhani Wasafi ni redio yako binafsi. Simba haitaki iandikwe na kutangazwa kwa mazuri tu. Waandishi na watangazaji wana haki ya kutukosoa kwa mabaya pia kama tumeyafanya, lakini haitavumilia tena stori za uongo na kutunga ambazo hazina sosi na zimejaa uzushi. Akaweza kuendelea kwa kuandika, ndugu yangu Diamond Platnumz, ongea naye huyu mtu. Tulio nje tunaona hana nia njema na ustawi wa uwekezaji ulioufanya. Nadhani nia yake ni kuona Wasafi FM inaingia katika ugomvi na wanasimba, na mimi sitakubali kazi niliyopewa na klabu hii ichafuliwe na mtu huyo huyo kila siku. Vinginevyo labda anataka wanasimba waisuse kusikiliza redio yenu, kitu ambacho mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukisema, ukizingatia mahusiano yangu binafsi na wewe. Bati akiendelea kututangazia uongo, kuandika uongo juu yetu na wachezaji wetu, zipo hatua mahususi tutazichukua. Simba ni klabu kubwa mno, haiwezi kumwogopa mtu mmoja kwa chuki zake binafsi kutuchafua kila siku. Nipo hapa kuisemea klabu hii na kutetea kwa nguvu zangu zote hadi pale ukomo wangu utakapotimia. Na katika kipindi changu mimi kama hedi wa idara ya habari na mawasiliano kwenye klabu hii, sitakubali stori za upumbavu na za uongo dhidi yetu kwa sababu yoyote ile. Narudia tena, hili likijirudia la uongo uongo, iwe kwa wachezaji, makocha au viongozi na hata timu, kuna hatua mahususi tutazichukua. Nani miongoni mwetu atakayekubali taasisi anayoiongoza ichafuliwe? Wanasimba, hii ngoma kwanza niachieni mimi. Labda huyu mtu hajajua how Simba is big. Kaona tunapata matokeo kila mahali na kaona Simba imetulia, anaanzisha uongo wake. Safari hii ni naye na akibisha aendelee. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara kwa mtu mzima Maulidi Kitenge katika kile ambacho aliweza kukiposti ndani ya siku za hivi karibuni. Isitoshe kuweza kuzungumzia klabu ya Simba kwa sasa ni moja kati ya klabu ambayo inafanya makubwa sana kwa Afrika na inaongoza katika msimamo wa ligi. Sasa Simba wamekuwa vizuri sana kwa msimu huu wa michezo ambapo wamefanya makubwa mengi sana. Anyway, sasa ugomvi huo wa maneno haukuweza kuishia hapo. Maulidi Kitenge naye alikuja akaposti tena kwa kumjibu Haji Manara katika hicho ambacho ameweza kuzungumza kuhusiana na yeye na kile ambacho kinadaiwa anaichafua klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Maulidi Kitenge katika peji yake ya Instagram ambayo inafahamika kama Maulidi Kitenge aliandika kwamba nisikilizeni niwaambie, nina miaka 20 kwenye taaluma hii, hivyo siyumbishwi na mtu yoyote sababu ya huruma kwenye jamii. Popote ninaposimama najivunia maisha na ufanisi kwenye kazi yangu. Siogopi wafitini wala simhofii mtu katika hili na nitasimamia ukweli. Nataka nitoe elimu kwenye jambo moja, kutoa habari ndiyo kazi yangu na hii nina uhakika nayo. Kuna kijana mmoja ana roho mbaya sana na anatamani watu wote duniani washuke wawe chini yake. Haiwezekani kwa mtu anayeitwa Maulidi Kitenge. Na hii ni kutokana na kukosa taaluma ya msingi ufanyaji kazi, inapelekea kujipendekeza na kuwachunganisha watu. Kama unataka utajiri, muombe Mungu, sio kuwaombaomba kwa matajiri na kusema watu vibaya. Fitina ina mwisho, mwisho wake mbaya. Kwangu mimi huyu ni mtu asiyejielewa na nitaendelea kufanya kazi kulinda heshima yangu. Nasema tena, muda mwingi anatumia kuwasema watu na kutaka kuwahujumu na taasisi wanazofanyia kazi. Hili haliwezekani, kwani hatupo tulipo. Nasema tena, kujipendekeza kuna wafanya watu wa aina hii kuwa na roho za uoga pindi ukweli unapoongewa. Sasa hayo yalikuwa ni maneno ya mtu mzima Maulidi Kitenge katika kile ambacho Haji Manara alikuwa akilaumu na akizungumzia kwamba Maulidi Kitenge anawachafua. Maulidi Kitenge yeye kila siku ni mtu wa kuichafua Simba. Akiendelea inawezekana atamshtaki. Sasa sisi hatuna mengi ya ziada ya kuzungumza sana. Nafasi tunakuachia wewe kama shabiki wa Simba, shabiki wa mpira wa miguu duniani na Tanzania kwa ujumla, bila kusahau Tanzania bara. Unalizungumziaje hili sakata wewe kama mshabiki wa Simba, mshabiki wa soka, mshabiki wa mpira wa miguu? Unazungumziaje hili sakata katika kile ambacho Haji Manara na Maulidi Kitenge wao kila siku wanapishana kauli kuhusiana na Haji Manara kutaka kwamba Maulidi Kitenge atulize mpira kambani, asiweze kuizungumzia tena klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi kwa mabaya. Kama anazungumzia kwa mabaya, azungumzie katika evidence, sio azungumze tu katika kitu ambacho hakina ukweli na undani wa taarifa kutoka katika klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. E bana, hii inaitwa Bongo Star. Ilikuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu kila siku. Ungana nasi hapa hapa kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. We love you, tunasema bye bye. Enjoy.